Okay, mtazamaji wa The Dodoma Post, leo katika Infotainment tunaye Diamond Platnumz akieleza jinsi anavyojisikia pale watu wanapomfananisha na msanii wake wa zamani, yani Harmonize.
I want to ask you about Harmonize. You see him go growing and become big, and one time he wanted to be your challenge. Of course, he couldn't be. How did it make you feel? Like the person who actually came from your hand trying to challenge, like a kid challenge a father.
Kwa kwanza ni faraja. Mimi jue nimepata bahati. I'm super lucky the fact that all of my artists are doing very big. All of the artists come from Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Mbosso, different artists are doing very big. And of course, it gives me pride, and I feel so good, I feel so proud that it's like you see when you see ukiona mtoto wako anaanza kutambaa, anatembea, au anasema, anazungumza, it makes you feel like, eba na uzao wangu unazungumza. You feel like I was telling one of my friend the other time when my kids were here. So anaongea na mwanangu, mwanangu anaongea na mimi kiutu zima. And she was asking me like, cause mpaka sasa hivi hajajua bado kama mimi na mtoto mwingine out. Is it true, Papa, you have another kid?
Mwingine.
So the way hapo kuna yani nilikuwa nasikia raha naona yani anakuwa na so that same thing, the feeling that you feel is the same feeling you see, like nasikia raha nikiona kama wasanii ambao wametoka mkononi mwangu ndo wako katika zile namba pale pu pu pu, sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, lakini ni raha, unajua hivyo. Tuongee ukweli. Mimi sometimes naandikaga namba 1 2 3 4 5 6 la BCB Wasafi.
Of course.
Hizo lakini mara mtu akienda kuanzisha lebo, akianzisha nini, still Wasafi legacy is here. So it so good, feel so proud, inanifanya yani nione. That's what motivates me to release more artists. Like
Msanii huyo nguli wa Bongo Flava hapa nchini amefunguka kwenye mahojiano aliyokuwa anaruka live kwenye mtandao wa Instagram alipokuwa akihojiwa na Johnny Jackson almaarufu kama JJ. Pia Diamond amefunguka kuhusu show yake ya Berlin kwenye Afrofest 2023 itakayofanyika Aprili 29 mwaka huu.
artists. And Berlin Platnumz is coming. And you know me, I don't play, I don't joke. If you haven't got your ticket, go get your ticket right now. I'm coming to Berlin. Last time, you
Exactly.
Yani, I'm super excited.
Exactly. You're going to be on Friday.
The 29th, we're going to perform up Verti Hall, right?
It's going to be hot.
So let's get there, let's sing and dance together.
Yeah, that's all.
And I think we should release the new song from there, maybe all before we get to the stage. Yeah.